Watu wawili wamefariki baada ya jumba jingine kuporomoka katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu. Waliofariki ni mume na mkewe walioangamia baada ya jumba hilo la ghorofa tano lilipoporomoka. Kufuatia mkasa huu, serikali ya kaunti ya Kiambu imevunjilia mbali idara ya mipango na kuidhinisha mijengo ya kaunti, huku ikibainika kuwa jumba hilo lilipigwa marufuku mwezi Mei. Brenda Wanga anatufungulia taarifa zetu.
Na mapema katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu, ajali iliyokatiza maisha ya jamaa wawili. Jamii hapa wakiomboleza kifo cha mtu na mkewe waliofariki walipokuwa wamelala, jumba hili la ghorofa tano lilipoangukia nyumba yao.
Nilisikia tu mlio, so me I thought labda kuna trailer imeanguka ama kitu kaa hiyo, kulingana na ile mlio ilikuwa hapo. So nikakuwa curious, nikatoka kustukia mimi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia of course nyumba.
Jamaa za wawili hawa na hata majirani wakitizama bila uwezo wowote wa uokozi.
Nimefeel so hopeless kwa wazazi wangu venye wamenilea, wametulea, wametuonyesha mambo mazuri. So imekuwa feeling mbaya, yani singeweza kufanya anything. Niko sure kwa hapo siwezi ni feeling nyingine sijui kama nitaisahau.
Jamaa zao wengine walikuwa kwenye nyumba iliyo karibu, lakini kwao waliponea kifo japo waliachwa na majeraha.
Hilo nyumba lilikuwa lishasimamishwa ujenzi kutoka mwezi wa Mei, na hiyo nyumba ilikuwa iko condemned.
Huyu madhe tulikuwa tunamwambia azipitishe hapo nyumba, lakini hakuwa anasikia. Nyumba ikapa, sinaona finally imefanya nini, imeanguka.
Alikuwa anaenda napiga simu, wasi wanarudi like the following day. So hata ikianguka imeanguka tu, bado ikiendelea kujengwa.
Licha ya kukaidi agizo la kutaka ujenzi wake kusimamishwa, inaaminika kuwa ujenzi huu uliendelezwa bila wataalamu wa ujenzi wanaohitajika. Hatua hii sasa ikiilazimu serikali ya kaunti ya Kiambu kuvunjilia mbali bodi ya idara ya mipango na uidhinishaji ujenzi wa kaunti ya Kiambu kwa utepetevu wa kusimamia ujenzi.
Wengine mjengo imekuwa condemned, wanakuja kushikwa, wengine mtu anakimbia kotini na wanakuja na court order ya kusema ya kwamba hata kushikwa hafai kushikwa wakati huo kwa vile yeye anachukua ile inaitwa anticipatory bail.
Kuporomoka kwa jumba hili la Ruaka kumejiri huku shughuli za uokoaji katika jumba lingine lililoporomoka Kasarani kusitishwa. Mkasa huu nao ulisababisha vifo vya watu watatu na wengine kujeruhiwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.